Baada ya hapo ni kuombe imamu mwenzangu wa pale Majmua Ustadh Mapande uweze kutumia fursa hii sasa kuongea na hadhira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Anfasin nasi urban wa ujma wa azkahum mahtidan wa manma wa awfarihim ilman wa hukma wa ashaddihim bil mu'minina ra'fatan wa ruhma wa zakkahu rabbuhu ruhan wa jisma wa hashahu aiban wa wasma. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi alladhina kanu bil-layli ruhbanan abidin wa bin-nahari fursanan mujahidin. Warda Allahumma at-tabi'in wa atba'i at-tabi'in wa 'anil ulama'i al-'amilin wa 'anil a'immati al-mahdiyyin wahshurna ma'ahum ya rabbana yawmaddin. Wa ba'd, alhadirun, kwanza kabisa nitambue uwepo wa shekhe wetu, mwalimu wetu, mlezi wetu, baba yetu ambaye ndiyo mwenyeji wetu katika uwanja huu, Sheikh Talib bin Ahmad Abdullah. Kadhalika nitambue uwepo wa Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda, baba yangu huyu. Kadhalika nitambue uwepo wa mwalimu wangu, mlezi wangu ambaye mpaka sasa bado nipo katika malezi yake, mudiru wa Madrasatul Ihya Sheikh Ramadhan bin Amiri Katundu. Kadhalika nitambue uwepo wa dai al-Kabir Fadilatu Sheikh Ali Muhammad Mbwera. Kadhalika ni watambue viongozi wa chama na serikali watiania, tukiongozwa hapa na Bwana Abdallah Chaulembo, lakini pia kushotoni kwangu pana Bwana Kondo Juma Bungo, nimepatia. Lakini waalimu zangu wote, Dr. Shai, Sheikh Omar Masenga, Sheikh Muhammad Mwerekwa na mashekhe wengine wote, nachelea kuwataja wote, nadhani muda utatutupa mkono, ila ninatambua uwepo wenu na naomba mridhie hilo. Mimi leo baada ya kusema Sheikh Muhammad Mwerekwa nilishukuru kwa sababu kwanza natembea na dozi ya kifua na mafua, kwa hiyo haikunikalia vyema sana kusema, lakini baada ya kuona mwalimu wangu tayari ameshasema, nikasema basi mzigo huu nimeshatuliwa. Lakini baadaye napata amri ya wakubwa wangu, viongozi wangu, wanasema leo sisi hatuhitaji kusema hapa.
Pamoja na kwamba shekhe amesema, lakini bado tutaomba nawe utabaruku ili mradi watu wasikose manufaa. Basi kwa hilo ikalazimika niseme baada ya kusema mwalimu wangu, lakini pia ule mzigo ukawa ndio umesharudi kwangu, ninapata hata kigugumizi cha nini niseme. Lakini biauni llahi taala tuyatazame maneno mafupi sana ya Mtume Muhammad ambaye yeye ndiyo jawamiul kalimi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Nafikiri tuishi na hadithi hiyo. Kwa nini? Waswahili wana msemo wao unaosema ukiviona vyaelea basi jua vimeundwa. Kila tunachokiona machoni petu kuna aliyekiunda hicho, na hicho kitu kama kitakuwa hakipendezi katika macho yetu au hakipendezi katika masikio yetu, tusikilaumu kitu, bali tumlaumu aliyekitengeneza kitu hicho. Hivi sasa jamii yetu ina tatizo la maadili. Maadili yametoweka, maadili yamekuwa ni mabovu mno. Ni nani aliyeyaharibu maadili ambayo wazee wetu walikuwa nayo? Je, maadili ni kitu tu mtu anapewa kimaumbile au ni kitu ambacho kinatakiwa kuundwa? Jawabu, maadili yanatengenezwa, na watengenezaji wa maadili ni wazazi. Wao ndio wenye jukumu la kutengeneza maadili ya mtoto. Ikiwa kila mtoto amempata mzazi anayejitambua akamlea mtoto wake katika misingi ya kimaadili, basi tukiwakusanya hawa tutaipata jamii iliyokuwa na maadili. Lakini wazazi ikiwa wao hawakutoa malezi mazuri kwa watoto, wakawaacha tu kama vile kuku wa kienyeji anajifungulia mwenyewe zizini, anajiingiza mwenyewe zizini, hatutaweza kuipata jamii iliyokuwa na maadili sawa sawa. Sasa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatufundisha wakubwa wanatakiwa wawe na huruma kwa watoto, lakini kadhalika wadogo nao wanatakiwa wawaheshimu wakubwa zao. Wakubwa wanapaswa kuheshimiwa. Malezi haya ya watoto kuwaheshimu wakubwa wao yamekosekana. Watoto wetu wamekosa adabu. Zamani yetu sisi Na kama tutairejesha kwenye zamani ya hawa wazee wetu huko, itakuwa ndio munasaba zaidi. Ilikuwa mtoto anafundishwa anapomuona mzee amechukua mzigo na anakwenda pengine anakokwenda yeye, mtoto yule ampokee yule mzee mzigo wake. Labda mzee mwenyewe amkatalia akamwambia nimekusamehe, nenda. Lakini zamani ya wazee wetu tunahadithiwa, ilikuwa mzee ana haki ya kumwadhibu mtoto wa mzee mwenzake kwa sababu tu walipishana, ikawa ima hakumsalimia au hakumpokea au. Mzee anajua kwamba mtoto wa mwenzangu ndiyo mtoto wangu, nisipomrekebisha na akawa katika maadili yaliyokuwa sawa sawa, akiharibika huyu itakuwa ndiyo waharibika watoto wangu. Heshima. Kwa kukosekana heshima leo, ndiyo maana umefika wakati hajulikani baba nani mtoto nani, hajulikani raia ni nani kiongozi ni nani. Mtoto haoni shida kumtukana mzazi wake, lakini kadhalika raia nao hawaoni shida kuwatukana viongozi wao. Kwa kukosekana heshima ndiyo vurugu zote hizi tunazoziona, na heshima imekosekana kwa hao waliokosa heshima. Si kosa lao, bali ni kosa la wazee wao, hawakuwafundisha kuwaheshimu wakubwa wao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufunza sisi kuwa na adabu juu ya viongozi wetu, tuwe na adabu nao. Katika hadithi iliyosimuliwa na Salama ibn Yazid kwamba huyu bwana aliwahi kumuuliza Mtume Muhammad. Ni hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu. Subhanallah. Asante. Salama anamuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, araaita ya Rasulallah in qamat alaina umara'un yasaluna haqqahum wa yamna'una haqqana fama ta'muruna, hivi waonaje ewe Rasulullah ikiwa sisi tutatawaliwa na watu ambao wao wanadai haki zao kutoka kwetu, lakini wao hawatekelezi haki zetu, unatuamrisha nini kwa kiongozi kama huyu? Tumwadhibu vipi huyu? Fama ta'muruna ya Rasulallah, unatuamrisha nini? Fa'arada anhu, Mtume ikawa kama hajamuelewa vile, akampotezea. Thumma sa'alahu, yule bwana akarejea swali lake lile lile, araaita ya Rasulallah in qamat alaina umaraun yasaluna haqqahum wa yamnauna haqqana. Majibu ya Rasulullah Rasulullahi anamwambia isma'u wa ati'u, kuweni wasikivu, wasikilizeni viongozi hao, na bado munatakiwa muwatii viongozi hao. Pamoja na yote hayo, bado nyinyi hamuna mamlaka ya kuwaasi wao. Alaihim ma humilu wa alaikum ma humiltum, wao wana yao, wana majukumu yao wamebebeshwa kuwafanyieni nyinyi, lakini nanyi muna yenu muliobebeshwa kwao. Ikiwa wao watamuasi Mungu kwa kutokutekeleza haki zenu, nyinyi hamuna kibali cha kumuasi Mungu kwa kutokutekeleza haki zao. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo wazazi wa Kiislamu ni fedheha kwetu akionekana mtoto wako yupo mstari wa mbele, ima katika jamii au katika mtandao, anatumia vidole vyake kumtukana na kumkashifu kiongozi wake. Tupo wapi sisi na mafundisho ya Mtume Muhammad ambaye ndiye tuliyemkusanyikia hapa? Ubad ibn Samit ananukuu maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akimwambia, alaika sam'a wat-ta'a fi usrika wa yusrika wa manshatika wa makrahika, ni juu yako wewe kuwa msikivu, kuwa mtiifu kwa kiongozi wako. Fi usrika, hata kama vyuma vimekaza, kula yako shida, pesa ya watoto kwenda shuleni ya subhi ni shida, mtoto anaomba apate japo 200, huna. Lakini hilo halikupi mamlaka wewe ya kumwasi kiongozi wako. Wayusrika, lakini pia hata kama mambo yako yamefunguka, ikawa akaunti zako zimecheka, una miradi kede kede, hilo lisikupe kiburi ya kuacha kumtii kiongozi wako. Alaika sam'a wat-ta'a fi manshatika, hata kama utakuwa katika furaha, lile furaha isikutowe kumtii kiongozi wako. Wa makrahika, lakini hata kama kiongozi akakuamrisha jambo ambalo limekuchukiza, hulifurahii, bado unatakiwa wewe uwe chini ya kiongozi huyo. Alaika sam'a wa taa. Wazazi, turudi katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba tuwafundishe watoto wetu namna ya kuwaheshimu wakubwa wao. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lazima utunzwe. Asante Imam Sheikh Maulid bin Sheikh Shaabani Mapande, Imam Masjid Majmua pale Temeke, mwalimu Madrasat al-Ihya. Mheshimiwa Abdallah Chaulembo, huyu shekhe aliotoka kuzungumza hapa na yule aliyeanza Sheikh Mwelekwa na shekhe aliyekuja kutambulisha na mashekhe wa kata wengi waliosimama wakati wanatambulishwa, 70% ya mashekhe wa kata wale wametengenezwa na MC, mimi mwenyewe yani aliyetutengeneza yule pale Sheikh Ramadhani. Tena sio mmoja mheshimiwa, sio mmoja.
Sallallahu alaihi. Sharif Firdausi, hebu nenda ndo mudiru wetu. Mimi nasema hivi, al-amnu hayatu. Afu nasema kabisa mubtada na habari aliyenifundisha Sheikh Ramadhani. Yaani kwa yoyote aliyepitia Ihya, al-amnu hayatun, al-amnu mubtada, hayatun nini? Bwana hatari sana. Mwisho inakuja ile wa ala al-mimbaru, ndio hiyo hiyo. Sawa? Yeyote alipitia Ihya awe kamaliza na idadi ya mathanawi, lazima atapita kwenye kinywa cha Sheikh Ramadhani bin Amiri Katundu. Katundu. Sisi watoto wake tunaonekana wazee, yeye baba yetu bado kijana, azeki. Yaani kama umepitia Ihya lazima upitie. Mwalimu wetu Sheikh Totoji, Sheikh Wakata Charambe anajua hilo. Wao ndo wahitimu wa kwanza. Sheikh Totoji yule pale, Ihya ilivyowekwa katika mfumo wa madarisi ile ya kumaliza katika faslu, wao ndo wahitimu wa kwanza. 1994 ndo anahitimu yeye na wenzake, sisi wengine ndo tunaanza safu awali mwaka 94, sisi ndo tunaanza safu awali, na Sheikh Totoji ndo anamaliza. Na mimi nimekomaa, matatizo tu sio mdogo. Nakwambia ni ukweli. Ndugu zangu, mataa haya, maiki hizi kwa hisani kubwa ya Ustaz Kaisar. Ustaz Kaisar MC wa hadhara kubwa kule Muzdalifa, ndo mtaalamu wa vitu hivi. Nasikia sauti inapopaa vizuri, kwa hiyo tumunge mkono ndugu yetu. Na sasa hivi yupo huko kwetu Mbagala, yupo huko Chamazi. Nenda pale baadaye chukua namba zake basi kwa ajili ya majambo kama haya. Kama unavyowatafuta Firdausi na Maalim Kaisi, basi na yeye tumtafute.